Ni kwa katibu kutoa taarifa za wagombea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wametimiza sifa na masharti ya uteuzi kama ifuatavyo. Fomu za uteuzi zimejazwa kwa ukamilifu na kwa idadi inayotakiwa. Wagombea wametoa tamko la kuwa wanazo sifa za kugombea. Katibu mkuu wa chama ametoa uthibitisho wa kuwateua wagombea. Wagombea wamedhaminiwa na wapiga kura kutoka katika mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo mikoa miwili ya Tanzania Zanzibar. Hapa tume tumethibitisha majina ya wadhamini. Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kwa kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Kwa msingi wa taarifa hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kujiridhisha kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais waliopendekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wametimiza masharti ya ibara ya 41(2), ibara ya 39(1) A mpaka E na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 A mpaka E za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na vifungu vya 30, 32, 33 na 34 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume inawateua ndugu Lissu Tundu Antipas Mughwai kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Mwalimu Salum Mwalimu Juma kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ningependa kuwapongeza kwa kuteuliwa kwenu.